Sababu za talaka katika zama tulizonazo ni nyingi. Sababu ya kwanza ni upungufu wa watu wa mke katika kumpeleleza yule mume aliyekuja, ama upungufu wa watu wa mume kwenye kumpeleleza mke wanaotaka kumleta katika familia yao. Amekuja mwenye kuja, haangaliwi huyu ametokamana na wapi kwanza, huyu dini yake ni ipi, huyu tabia yake ikoje, huyu akhlaki zake ni vipi, desturi zake ni vipi. Hayo hakuangaliwi. Akishakuja tu, wewe nkina nani, mimi nkina bin bin, kina fulani, asharidhika, familia mke asharidhika. Na cha pili, wewe wafanya kazi gani kweli? Akishakutaja kampuni na yeye ni mtu ofisini, ushishe kile kipanya, tumemaliza kazi. Wacha babake leo akija tutamweleza. Baba akija akitajiwa naye, baba pia hana misingi ya dini katika kuchagua. Akitajiwa yale iwapitisha harusi harusi. Baada ya miezi sasa, bwana ndio sasa iwatoa true color yake alivyo. Mtume asemaje kwa upande wa mume anapokuja? Tizameni mawili katika mume anayekuja. Ana dini sawa, ana tabia anayo, intahatil qadhiya. Huyu ndiye mume aliyoashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halitizamu hilo. Upande wa mke naye, wewe umemuona tu barabarani wamechonga nyusi kama mwezi wa mwandamo, hukutaka kujua huyu ni katika wale wanawake aliosema Mtume, fadhfar bidhati dini tarbati yadaka, ndiye huyu kweli? Hukutaka kujua. Kwa hiyo hii sababu ya kwanza. Ndoa zimekuwa zenye kuachika, watu wa mume hawamjui mke, hawajamtizama, na watu wa mke hawamjui mume wao. Ni jambo la kheri, Mwenyezi Mungu tatia baraka, twende kazi, watu wapelekana. Jambo la tatu ni aljahal. Mume hajui haki zake kwa mke, na mke naye hajui haki zake kwa mume. Mume ametoka kwao, elimu yake ya ndoa ni kuvaa zile nguo mpya mpya mwanzo na simu na kushikana mikono barabarani na kustarehe na yule mke. Ye elimu yake kuhusiana na ndoa ni hiyo peke yake. Mke naye ametoka kwao, amekuja kwenye maisha ya ndoa, uelewa wake wa ndoa ni kuketi kwenye kichi na kuchia rangi hii, akifusha rangi hii, na kubeba handbag mpya na kualikwa na ammo mara kwa jido. Hiyo ndio akili yake imetoka nayo nyumbani, na yuaona kwamba ule uwalishi utaendelea mpaka kiama kisimame. Amesahau kwamba ni mwanzo mwanzo wa ndoa tu, utaalikwa huku, utaalikwa si pale, bado ni arusa eti. Na ukiingia kwenye nyumba ya kina mume au kwenu utapokelewa kama mheshimiwa. Viatu vako pia ukitakuweka, baba, usiweke viatu vako hapo mama, utaharibu. Na ukitoa buibui utapokelewa na mavyaa hasa na mandugu wote, karibu sana, welcome katika family yetu ya kina Alhumhum. Miezi miwili mitatu sasa uharusi umekwisha. Sasa mume unatakiwa ufanye mambo yanayotakiwa wewe kufanya kwenye ndoa. Yapi? Kodi ya nyumba mwisho wa mwezi ukungoja. Mke atakakula, mke huyu atakakuvaa, mke huyu atataka kwenda hospitali, mke huyu atataka mahitaji yake. Ndio majukumu yako yafanye. Sasa ndio pale akili yarudi. Hakujua maskini ya kwamba maisha ya ndoa ni majukumu atakiwa ufanye wewe. Binti naye amezoea asubuhi hakuna chochote, watu wakialikwa. Sasa kuna nyumba ya mungoja, nyumba atakiwa kupigwa madeki na vyombo vichafu vitaka kuoshwa, mume ataka kupikiwa, kuna nguo zataka kufuliwa na nyingine zikunjwe, kuna na mtoto atakuja huku yualia, mume yuko kazini, mtoto yualia huku kuna jiko, akiona kumbe hali ni hii. Sababu nini? Mume haelewi ndoa na mke haelewi ndoa. Sisi huwashikanisha hapa na mabruku nyingi tu. Muulize, wajua maisha ndoa, wajua wendako huko, hayat zaujia unayo taaluma nayo, umepewa nyasia nyumbani kuhusiana na maisha, wajua bahari kichefuka utafanya vipi? Si majoho makubwa makubwa tu hapa na mayasmini na mabruku mabruku na halua nyingi tu. Yasome maisha ya ndoa kwanza, ujue kwamba ukiingia kinachostahiki kufanywa kwako ni kipi na kipi. Na wewe mke, elewa maisha ya ndoa kwanza, kukoje huko unapokwenda.